As a Jasiri Scout kuna mambo mob zenye unafaa kuunderstand na zenye lazima ufanye ndio uweze kuplay craft yako ya service na kukuwa Jasiri Scout mfiti hapa nje manzee. So on this video niko na 5 things zenye ni a must do for a Jasiri Scout. Kuna nyingi lakini hizi ndio zenye nimezipatia kipaumbele. Wapi? Hapa kwa the SRM Show. Manzee, ingia hapa ndani tuwalk hii journey. If you're new on this show, what we do, we offer mentorship through experiential learning. So tunapatianga watu stories zetu za activities zile tumefanya hapa kwa kiskauti, zina kumenta, unaweza learn skills, unaweza kuwa na attitudes poa na pia unaweza kuwa na knowledge fiti. So manze, kama hujapiga subscription, piga subscription hapo to support, ndio craft yetu ikuwe kubwa, iweze kuimpact kwa lives za watu wengine, na itakuwa fiti, itakuwa poa. So without further ado, tuingie kwa hizo 5 things zenye Rover Scout must do. Nimerhyme, without further ado, tuingie kwa a Rover Scout must always leave a place better than they found it. At number 5, a Rover Scout must always leave a place better than they found it. So hii kikombe nikichukua hivi nikunywe nayo, lazima nirudishe better than I found it. Umeona logo iko sawa? Mtu wa Kamenje, logo iko sawa? Haya, iko sawa. Lazima nirudishe better than I found it. Na inakuwa fiti, inakuwa poa. At number 4, yo, sitaki kuwastia time because najua mko faster faster, mnaandika andika, umechukua daftari, unaandika andika namba hizo haraka haraka. So tumeanza na number 5 pale. Always a Jasiri Scout leave a place better than you found it. At number 4 tunasema ya kwamba Rovers must exchange programs, must have exchange programs na Rovers wengine. So kama wewe ni rover wa Kisii, tafuta vile mta have exchange program na rover wa Kilifi. Kama wewe ni rover wa Kilifi, tafuta exchange program na rover wa Nairobi, so that we might be able, through the relevant structures zenye ziko hapo, we might be able to understand what others are doing na tunaweza pick something from that. We can pick a leaf from what Kisii is doing, we can pick a leaf from what Nyanza is doing, and all of us can move together doing different projects that impact communities hapa na pale. So we kama ni rover, hakikisha exchange programs, you mind about them, ni itakuwa fiti, itakuwa poa, utaweza piga craft yako ya rovering vifiti na uimpact community na uhelp rovers wengine wenye ni upcoming, na itakuwa fiti, itakuwa poa. Manze, at number 3, usisahau manze, keep writing, twende pamoja. Tulisema ingia ndani, twende hii journey. So kile nimesema ya kwamba at number 3, make sure, just make sure. Tin, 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 tin. Number 3, yo, na, unawonder kwa nini nimefanya hivi. At number 3 tunakuanga na hizi tatu. Hizi tatu ni very important: duty to God, duty to others and duty to self. So at number 3 tunasema ya kwamba familiarize with the relevant documents in the association. Relevant documents ni kaa gani? Kuna policy, organization and rules, kuna the rover program itself is a document, kuna zile documents za policy za child protection policy. You as a rover utajuaje kuinteract na the younger sections of the association? Because we ka rover unafaa kuguide na kulead the younger sections of the association ndio wapige craft ya scouting ikae fiti, ikae poa. So manze, you must be very crucial na kulearn the relevant documents, policies zile ziko hapo, the brand policy hapa na pale, understand the colors, understand hizo vitu zote, the meaning of those things manze, ndio itakuwa fiti, upige craft yako ikae fiti, ikae poa. So in summary, number 3 manze, make sure you identify yourself or you understand the relevant documents that ziko wapi, ziko pale Kenya Scouts Association. Haya. Number 2. Number 2 ni big, ni kubwa, because hiyo ndio inakufanya uunderstand why you are a scout. Hata manze, understand the vision and mission of scouting. Vision ya scouting manze ni ku create a better world. Mission ya scouting is to educate the young people to play a constructive role in the society. How then can we be able to educate these young people wa play a constructive role kwa society? Unajiuliza, unawezaje kufanya hii kitu ikae fiti, ikae poa without kutumia mambo mengi? Hapo inatutake to our values. Value yetu ya kwanza, kuna professionalism. Manze, professionalism ni important. Lazima upige craft yako with a lot of professionalism na itakuwa fiti, itakuwa poa manze.
Value ingine ni transparency. Lazima ukuwe transparent na zile vitu zote zenye unafanya. Weka rover manze, ukikuwa transparent na wale watu una train, ukikuwa transparent na wale watu wamekupatia responsibility ya kutrain watu wao, because tunapeangwa, inafikanga time Jasiri Scout anakuwa involved kwa ku educate hawa watu wengine wadogo wadogo wa the younger section. So manze, transparency is very much important. Kuna accountability. Accountability is very much important manze. Kuwa accountable na values zako zitakuwa fiti, zitakuwa poa. Integrity. Integrity ni fiti, ni kali, inakufanya una understand vile unajibeba hapa nje na vile watu wanakubeba. Selflessness. Hey, manze, acts of selflessness manze zinakuanga fiti, zinakuanga poa. Una mind kuhusu the others, duty to others, inakufanya unakuwa na acts of selflessness. Lastly, God fearing manze. So hizo values zote ndio zinatutake kwa pale kwa number 1, must do ya number 1 manze. Hii ni kubwa, ni moto, ni kali kama graph. Oh, hiyo joka haijaweza. Okay, sawa. Ni kubwa, ni kali sana. At number 1, manze, a Rover Scout must understand the Jasiri program. Chukua Jasiri program handbook, go through it, understand the objectives zenye ziko pale ndani. As we had said earlier, pale kwa book ya Jasiri Scout Handbook kuna vitu 6 ambazo ni very important, ni zinaitwa dimensions. Dimensions 6 ambazo ni very important for a Jasiri Scout kugrasp kwa ile program handbook yake. Kuna the social aspect, the social dimension, kuna the physical dimension, kuna the intellectual dimension, kuna the emotional dimension. Kuna hizo dimensions zote, there are 6 of them manze. If you go through all those dimensions, you'll be able to understand kwa kila dimension kuna objective, kuna either skill, kuna attitude na kuna knowledge. So hizi objectives zitakufanya uunderstand why you are a rover. So that's why number 1 yangu ni ku understand the rover program. When you understand the rover program, number 5, number 4, number 3, number 2 zitakuwa easy for you to understand, na itakuwa fiti, itakuwa poa. Hapo utakuwa umepiga craft yako ikuwe aircraft, ikubebe time moja, because utadepart hapo na kitu inaitwa the Chief Scout Award. Na hiyo Chief Scout Award manze inaonyesha ya kwamba umego through some leadership from the Leadership Academy na umekuwa fiti kama Rover Scout, because hiyo aspect ya kuongoza hawa watu wengine wadogo wenye unawamenta, chipukizi, sungura, mwamba, wewe ndio mkubwa wao hapo hivyo kama Rover Scout, because you are from the age of 18 to 26. So ukimenta hawa watu hii wakuwe fiti manze, inamaanisha ya kwamba kuna continuity kwa scouting. Hata wao watafika hapo kwa rovering na watamenta watu wengine wadogo na kutakuwa na hiyo continuity. So manze, those are my 5 biggest must do for a Jasiri Scout. Manze, kama imekubamba, fanya hiyo kitu ya kusubscribe, fanya hiyo kitu ya like, fanya hiyo kitu ya kushare manze, ndio tuendelee kupiga craft yetu ikuwe aircraft itubebe. Na without further ado, hapo ndio tunasemanga adios muchachos.